Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku DC kama DC, msemaji wa Instagram, naye pia ameamua kujitokeza hapa kwa mwanadada Jokate Mwegelo na kutoa ushauri wake. Yeye anajifanya ni mjuzi wa mambo, yeye ni mtaalamu wa kila kitu, anajua kila kitu. Kwa hiyo ameamua kuja kumshauri kidogo hapa Mheshimiwa DC kuhusiana na hili swala ambalo ameweza kuposti la mtoto wake na kumtambulisha rasmi kwa watu jina la mtoto wake anaitwa Toto. Yeye sasa hivi tumuite Mama Toto, lakini Fred VUNJABEI tukamwona pia akaja akacomment pale akinukuu maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Yeremia 1 na ile sura ya kwanza na mstari wa 5, na akawa amenukuu maneno mazuri sana pale nakwambia kabla anasema kwamba anasema kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia 1 na ule mstari wa 5 akasema hongera sana Toto, lakini Jokate akamjibu kwamba too much blessings, baraka nyingi sana, na watu wengi mastaa wakaja wakampongeza pia. Sasa Mwijaku yeye pia ametumia nafasi yake ya ujuzi wa mambo na kuja kumwambia jamani, ametoa ushauri na ushauri huu naona Mwijaku baada ya kuwa ameutoa, Jokate Mwegelo ameupokea kwa mikono miwili kabisa. Na ushauri wenyewe Mwijaku anamwambia kwamba mjitahidi sana, wajitahidi sana, wajitahidi sana wamzibue mtoto masikio. Hizi huwa nazisikia sikia sana jamani, kwamba sioga zina ukweli ndani yake, kwamba mwanamke ukishajifungua mtoto anakuwa hasikii, kwa hiyo inabidi muweze kufanya tendo la ndoa ili kuweza kumzibua masikio. Hichi kitu ameambiwa Jokate na Mwijaku naye pia amekipokea kwa mikono miwili na akasema kwamba asante sana kwa ushauri huo. Umeona, just imagine. Kwa hiyo inaonekana kuna ukweli ndani yake kwamba kwa hiyo wanaambiwa wale ukiona mtoto asikii wanasema kwamba hakuzibuliwa utotoni. Kwa maanake mwanamke alijifungua akiwa labda yupo Mwanza, alafu mwanaume yupo kikazi, labda yuko Kigoma kaajiriwa kule, na kuja likizo itachukua muda mrefu sana mpaka mtoto anakuja anakuwa mkubwa bado hajazibuliwa. Kwa hiyo mtoto anakuwa hasikii vizuri. Kwa hiyo Mwijaku hapa alichokifanya yeye ni kumshauri DC afanye juu chini aweze kumzibua mtoto wake. Kupitia ukurasa wake kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada Jokate, comment mojawapo ni ya Mwijaku ambaye akasema kwamba hongera sana, hongera sana Jokate Mwegelo, hakikisha mnamzibua masikio mtoto mapema na baba yake. Mungu amtunze aje kulisi akili zangu. Hatari sana kwamba hongera sana Jokate Mwegelo, hakikisha mnamzibua masikio mtoto mapema na baba yake. Mungu amtunze aje kulisi akili zangu. Kwamba akili za Mwijaku ni bora sana kuliko za Fred VUNJABEI, akili za Mwijaku ni bora sana kuliko za Jokate. Kwa hiyo mtoto huyu ambaye ni wa Jokate pamoja na Fred VUNJABEI, inabidi azibuliwe mapema, azibuliwe mapema, azibuliwe mapema na alisi akili za Mwijaku. Hapo watakuwa wamewin, lakini wasifanye hivyo huenda atakuwa sio. Jokate akamwambia kwamba asante sana Mwijaku, asante sana Mwijaku. Unasema kwamba Mwijaku akili zako ni za kipumbavu wewe. Hivi unafikiriaga nini wewe Mwijaku lakini kuandika mambo kama hayo? Kwamba unafikiriaga nini kuandika vitu kama hivyo wewe Mwijaku? Kila siku unapenda kiki wewe mjinga. Unasema kama du, ila kwa kweli nchi ngumu sana. Kwa hiyo Mwijaku, unataka kutuambia kwamba, unataka kutuaminisha kwamba wewe sasa hivi ndo una akili kuliko Fred VUNJABEI. Unasema kwamba Mwijaku nimecheka sana. Hivi kuna ukweli gani kuhusiana na hili swala la kumzibua mwanamke? Kuna ukweli gani kuhusiana na hili swala la kumzibua mwanamke alafu ndo mtoto asikie? Kumzibua mwanamke au kumzibua mtoto? Unasema kwamba haya bana, sisi acha tutazame tu haya mambo, tuone yanaishia wapi. Maana mmeongea mengi lakini naona hapo kaandika kitu gani? Wanasema Mwijaku, Mwijaku nakuita mara tatu. Mwijaku, Mwijaku nakuita mara tatu. Hivi haya maneno unatoaga wapi? Eti amzibue mtoto jamani. Nasema kwamba hongera sana Jokate Mwegelo, lakini Mwijaku acha kulopoka na wewe tafuta mwanamke wako. Wanasema kwamba jamani, mimi napenda haya mambo, napenda sana. Wanasema kwamba Mwijaku Hauna akili wewe. Amzibue mtoto amzibue masikio. Wanasema kwamba hongera mama Toto, tunakupenda sana. Hongera sana Mheshimiwa DC. Amekutana na DC wa Instagram. Wanasema kwamba Mwijaku anaga akili vizuri. My Jojo, my Toto awe. Mungu ni mkuu wa wakuu. Karibu katika ulimwengu wa kuitwa mama, neno pekee ambalo halina mpinzani duniani, hata huko mbinguni. Mama ni mama tu. Hongera sana Mama Jojo, na kupenda mno. Wanasema kwamba awe mama Toto, Mwijaku anaongea nini jamani? Ila anyway, kikubwa sisi ni furaha yetu kukuona una furaha, Jokate wetu. Kina Alikiba hawajajitokeza pia hapa kutoa maoni yao kwa sababu Alikiba alikuwa ni mpenzi wa mheshimiwa, baadaye wakawa wameachana, lakini hatujamwona Nasibu Abdul Juma, Diamond Platnumz hajajitokeza pia hapa kumpongeza, lakini pia Diamond alikuwa na mahusiano na mheshimiwa kipindi hicho jamani, sio sasa hivi, walishaachana miaka mingi sana, watu mpaka tushaga sahau. Nasema hongera sana lakini Mheshimiwa DC, Mungu akutunzie vyema mwanao na akawe baraka katika maisha yako. Wasema Mwijaku huna akili vizuri. Akamzibue nini? Wajitahidi kumzibua mtoto masikio, maana sija akajikuta mtoto hasikii. Wasema kwamba mashallah mashallah mashallah, Mungu akulindie mtoto wako. Wasema nimeangalia hii posti, watu wengi maarufu wamecomment, yani nimekumbuka kipindi cha Makonda. Ukiwa na kitu bana, unaweza zani wanakupenda, lakini ukikosa sasa hicho kitu watu wanapotea. Angalia kila mtu hapa anampongeza, lakini singekuwa DC sidhani kama comment zingekuwa ni nyingi kiasi hiki. Ila hongera bana, hongera kwako. Sisi tusiwe waongeaji sana. Wewe na Mwenyezi Mungu ndo mnajua ukweli wote. Ila siku hicho cheo chako kikitoka, basi ndo utajua watu wako wa kweli ni wapi. Ila kwa sasa na mimi nasema hongera, hongera sana. Unasema kwamba jamani, mbona hivyo? Unasema kwamba hongera sana DC, Mungu akulinde, akulindie mtoto wako. Unasema Mwijaku una mambo wewe. Kwa hiyo manake asipofanya hivyo hawezi kumzibua mtoto au shida ni nini? Kwamba asipofanya hivyo hawezi kumzibua mtoto. Hemu acheni basi, hemu acheni basi, hizo sio poa. Wanasema kwamba jamani, mimi nampenda Fred Vunjabei pamoja na huyu nampenda sana Fred Vunjabei pamoja na mheshimiwa, nawapenda sana kwa kweli. Mungu awadumishe katika pendo na msije mkaachana. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini stop nao, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwa channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo day. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.